Haya madini toka tumeanza mambo ya utafiti mpaka leo hakuna kinachoendelea. Hivi ni nani anayekwamisha huu mradi usiendelee? Ni nyinyi Wizara ya Madini, ni serikali au ni kitu gani? Au ni wivu tu wa viongozi wa kaskazini kuwaonea watu wa kusini kwamba wasio na maendeleo? Sisi wananchi walishajipanga na wako tayari kupokea huu mradi, lakini kesho, kesho kutwa vikao nini? Sasa wananchi kile ukifanya mkutano, sisi unatuandaa kuna makampuni ya madini inataka ianzishe Mantra huko, lakini hakuna kitu kinachoendelea. Hebu tupe majibu hapa, shida ni nini? Sasa wenzetu mtuambie leo kwenye kikao hiki, nyinyi ndio Wizara ya Madini, kinachokwamisha mradi huu usianze ni nini, ili na sisi tukatoe majibu kwa wananchi wetu.
Basi tunaweza kupata matunda zaidi, kwa sababu tunaona mambo ambayo yanatufanyia leo hii. Tunaletewa pembejeo za kilimo kwa ajili ya vikundi, na kuna pembejeo zaidi ya milioni 15 zipo vikundi kata yote ya Likuyu, Mtonya, kijiji cha Mtonya, kijiji cha Mandela na kijiji cha Likuyu chenyewe. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa kila iwezekanavyo, yani wafanye jitihada zote kuhakikisha mgodi unafunguliwa ili tuendelee kunufaika zaidi.
Tayari. Mimi naitwa Asia Rashidi Mabusela. Ombi langu ni mgodi wa saini, watu waendelee kufanya nini kazi. Sina zaidi ya hapo. Ombi langu mgodi ufunguliwe. Kitu chochote kiwe. Rashidi Mabusela, tunachoomba serikali tusaidie wasaini, kama mgodi ufunguliwe, tunufaike kwa msaada wote ule utakavyo nani ongea, tufaidike.
Mgodi, naomba mgodi watufungulie kwa kweli. Wanapotufanyia hivyo, kwa kweli hata sisi wanyonge kwa kweli hatuna haki yoyote, kwa sababu tunategemea mgodi ufunguliwe, huenda maisha sisi yaende. Tumechoka na mbinu zao zote, maana tunachota maji kwenye mtiririko, lakini sasa bado yani maisha yako nyuma. Lakini serikali naomba ituwezeshe kwamba nini, kwamba mgodi ufunguliwe, huenda tuwe na maisha fulani, tutoke tulipofikia twende tunakoenda.
Kisiasa. Watu wanaumia, kampuni inaingia hasara kubwa kama tunavyoona, inasaidia kila mahala panapoguswa, mkoani, wilayani, mpaka huku vijijini. Sasa haya masuala, maafisa madini, mjaribu kuishauri serikali yetu kuu hii michakato iende haraka ili uchimbaji uweze kuendelea na sisi huku kijijini tuweze kupata maslahi. Tunapozungumzia kama tunazungumzia hivi, kuna vituo vya afya ndakia vijengwa, kuna vitu mbalimbali wenzetu ndakia tusaidie. Sasa kama wanakwamishwa kwa hatua hadi hatua, hivi vitu hata sisi huku tutaviona tu kama usiku wa giza tu, hatutavipata. Kwa hiyo na ushauri huo.
Na Tume ya Madini hatuna kikwazo, hatuna kikwazo kabisa, na ndio maana hata leseni tumewapatia. Kwa tume na Wizara ya Madini hatuna kikwazo. Labda madam naye atanisaidia, lakini mwanzoni pia alisema kuna kitu alisema kuna mabadiliko ya ile TANAPA kutoka Selous kwenda Nyerere, hizo ndio bado zinasubiriwa. Kwa hiyo zikikamilika zikikaa sawa, mradi unaanza, lakini kama Wizara ya Madini haina tatizo kabisa na mradi huo.
Mbele kutoka Jogoo FM. Ishu ya madini ya uranium Namtumbo, utafiti kwenye uchimbaji wa madini ni tofauti na uwekezaji wa kwenye kilimo. Unahitaji vitu vingi, lazima tuangalie uharibifu wa kimazingira, lakini je, uranium tuko tayari kwa ajili ya kuyahifadhi? Na mara mwisho nilipowatembelea nilikuta sasa wanajenga ghala ambalo wakishachimba wahifadhi kabla ya kwenda kufanyia process. Lakini kuna taratibu ambao vikao vinaendelea kwa ngazi ya wizara kuhakikisha sasa kwamba zile changamoto zote ambazo zilikuwepo sasa zinatatuliwa ili uchimbaji wa uranium uanze. Na immediately yale yatakapoisha kwenye ngazi ya wizara, basi wananchi watatangaziwa. Lakini pamoja na hayo, kampuni ile ya Mantra inaendelea kufanya kazi zake vizuri na wananchi wa Namtumbo ni mashahidi, na inatoa mpaka sasa hivi inatoa misaada ya kijamii sana kwa Sehemu zile ambazo zinaizunguka ule mgodi. Kwa hiyo taratibu zile zitakapokamilika za kiwizara, basi wananchi watataarifiwa. Kuhusu malipo ya